Nimeshukuru kwamba chama chetu kinaendelea kuonesha kwamba chenyewe ni cha kidemokrasia, kila mtu ana uhuru na ana haki ya kugombea chochote, na nafikiri makamu atakuwa ni mtu wa pili baada ya Odero kutangaza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunao wagombea wawili, japo mimi binafsi kama mwenyekiti wa Mbeya na Masaga Karoli nilitamani ningepata hata muda nikamwombe Freeman Mbowe naye pia aingie kwenye kinyang'anyiro cha kugombea. Ninatamani mwenyekiti aliyepo aendelee kuwa mwenyekiti kwa sababu bado ana nguvu za kukitumikia hichi chama na chama chetu cha upinzani kinahitaji watu. Ukisema leo hii astafu akawe kama Mzee Mtei ni jambo la utani. Mbowe ndo kwanza bado kabisa yupo kwenye sio mzee, huwezi kumuita Freeman Mbowe mzee, bado ana nguvu za kuifanyia kazi Chadema. Na mimi nafikiri chama chochote cha upinzani, vyama vingi ambavyo vina mafanikio ni vile ambavyo vimekuwa na viongozi ambao wamekuwa wameshapimwa wakapimika na wakathibitika kuwa na msimamo. Unaweza ukaangalia kwamba chama kinahitaji tu kubadilisha mtu. Kutoka 92 mpaka mwaka 2004 kulikuwa kuna wenye viti nafikiri wawili wamepita, lakini hawakuwa na mafanikio makubwa kama ya Freeman Mbowe. Tunaweka tu wazi. Uchaguzi wa 95 NCCR ilitikisa ikiwa na Mrema kama mwenyekiti nafikiri wa chama wakati ule, lakini TLP baadaye kaja katikisa. Chadema imeanza kuonekana ni Chadema baada ya Freeman Mbowe, na hii ni kwa sababu ya jitihada kubwa alizozifanya Freeman Mbowe. Miaka yake yote 20 alikuwa ni mwenyekiti ambaye hajawahi kuwa na kipindi ambacho kwamba ana raha. Kipindi chote imekuwa ni misukosuko, kwenda gerezani, mali zake kufilisiwa, lakini bado pamoja na kutikiswa na dola ameendelea kuwa na msimamo. Kwa hiyo mimi natamani kama ndapata nafasi au kupitia nafasi hii nimuombe Mheshimiwa Freeman Mbowe aendelee kugombea na kuwa mwenyekiti wa Chadema kwa sababu amepimwa na amethibitika. Lakini mifano iko mingi tu, unaweza ukaangalia ukienda kwenye siasa za wenzetu Kenya, ODM iko na Raila Odinga toka mwaka 2007 kama kiongozi mkuu wa chama na amekuwa mgombea urais pia kwenye ODM. Na mpaka sasa hivi Raila Odinga ni kiongozi mkuu wa chama cha ODM na kimekuwa kina mafanikio makubwa. Ukienda kwenye siasa zetu za ndani ya nchi yetu, nenda Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad amekuwa mgombea toka mwaka 1995 na kiongozi mkuu kule Zanzibar wa CUF. Baadaye ameenda ACT, bado ni kiongozi mkuu na mgombea urais. Angalia namna ambavyo upinzani una nguvu ndani ya Zanzibar kwa sababu walimpata mtu ambaye ana msimamo. Lakini hata ukiangazia kwenye siasa zetu za Afrika, ukienda kwa mfano Zimbabwe, marehemu Tsvangirai yeye alikuwa ni kiongozi mkuu wa chama cha kipindi chote mpaka anakufa. Kwa hiyo vyama vya upinzani havipaswi kuondoa viongozi wake madarakani ambao wamepimwa, wameonekana wana msimamo. Makamu ni mtu mzuri, lakini nilitamani aendelee kuwa makamu ili asaidiane na mwenyekiti kuiondoa CCM. Na mazuri yote ambayo mwenyekiti ameyafanya, alikuwa na hii kamati kuu, alikuwa na haki na makamu wamemsaidia. Kwa hiyo wangepaswa kuendelea kusaidiana naye. Freeman Mbowe bado ana nguvu. Freeman Mbowe alingane na kina Donald Trump, alingane na huyu aliyetoka rais aliyetoka madarakani, mzee kabisa na miaka 80, lakini bado ni wanasiasa. Leo hii Mbowe na miaka yake 60 hatuwezi kumwachia, bado Chadema inamhitaji sana Mbowe. Kama kuna kitu ambacho tutakipoteza ni kuruhusu Mbowe apotee. Kwa hiyo mimi niko tayari hata kuchangia fomu ya Mbowe ya kugombea uwenyekiti. Nitaanza na mimi kuchangia mchango nitume ili tuweze kumruhusu Mbowe aendelee kuwa mwenyekiti wa chama hichi. Kwanza kama chama cha upinzani, ndio maana nikasema kwamba huko nyuma tulikuwa tuna wenyeviti wakina Mzee Mtei waliongoza kwa kipindi kifupi. Freeman toka mwaka 2004 amekuwa mwenyekiti, lakini ndo mwenyekiti mwenye mafanikio zaidi. Huyu huyu Freeman ndio aliyowazalisha wanachadema wengi sana. Alitafuta vijana, alifanyeje ili chama kiwe na nini na nguvu. Lakini je, yeye mwenyewe kama Freeman amechoka? Jibu ni kwamba bado ana nguvu za kupiga nini chama. Kwa nini tunapunguza askari wakati tunaenda kwenye vita? Sisi tunaenda kwenye vita, kwa nini tuanze kupunguza askari tunasema huyu tumwache? Tunahitaji askari mwenye uzoefu wa kupigana vita ili aweze kutushindia vita. Kwa hiyo Freeman Mbowe mimi kwangu ni askari mzoefu. Tunasema rubani wa siku nyingi na rubani kijana unamchukua nani? Lazima uchukue rubani mwenye uzoefu. Huyu ameshapigana vita nyingi sana, anazijua, unaanzaje kumtoa nje ya mfumo? Kwa hiyo mimi namhitaji Freeman Mbowe aje agombee, na nitatoa hata fedha mchango wangu tukamchukulie fomu na kumlazimisha. Tutaenda hata nyumbani kwake tukamuombe ili Freeman Mbowe agombee naye nafasi ya mwenyekiti, kwa sababu bado chama kinamhitaji na ana power na hekima zake, utulivu wake, namna alivyoiendesha hii taasisi. Ndio maana natamani kwamba Freeman Mbowe aendelee kuwa mgombea, sio mtu wa mihemko. Sasa mtapata mwenyekiti mwenye mihemko, unategemea nini kitatokea? Tunahitaji mwenyekiti mwenye utulivu, hata akipigwa maneno, akifanyeje, ana utulivu, Anatoa majibu muda sawa, sio mtu wa kuziaki watu. Huyo ndo Freeman Mbowe. Kwa hiyo kwa sasa hivi makamu naiona nafasi yake mbele. Kwa sasa bado tunatakiwa tuendelee kumtumia mwamba tuvushe kwenye kipindi tulichopo.
Kwa majina naitwa Elizabeth Mwakimomo, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Mbeya. Nimeulizwa swali la makamu mwenyekiti aliyokuwa ameongelea jana. Mimi kama mwanachama na mimi kama kiongozi, swala la kutangaza nia ni haki yake kikatiba, ni haki yake kikatiba, lakini kwa sasa hivi tuna mwenyekiti mmoja tu ambaye ni Mheshimiwa Freeman Mbowe na uchaguzi bado haujatangazwa. Mimi mwenyewe binafsi ninagombea, lakini nasubiri uchaguzi utakavyotangazwa niweze kutia nia kwamba kwa sababu uchaguzi umetangazwa ndani ya chama, mimi natia nia nafasi fulani. Sio jambo baya yeye kugombea makamu mwenyekiti, lakini ni utaratibu, ni utaratibu tu ambao unatakiwa kusubiriwa, kuwa na subira. Uchaguzi utakavyotangazwa watu watagombea, kwa sababu chama chetu kina demokrasia na hakuna siku Freeman Mbowe amegombea peke yake. Mimi nakumbuka kwa mara ya mwisho aligombea na Cecily Mwambe. Baada ya kushindwa Mwambe akahamia CCM. Kwa sina mashaka kutangazwa kwake makamu mwenyekiti, lakini ni hivi, sisi kama wanachama, sisi kama viongozi, ana haki ya kugombea nafasi yoyote, na wakati uchaguzi ukitangazwa, watu watakaomuunga mkono watamuunga mkono, watu ambao hawatamuunga mkono watamuunga mkono mtu mwingine. Hiyo ni haki yake kikatiba. Ukomo wa madaraka nadhani kama alikuwa anazungumzia kwenye katiba, nadhani katiba iko wazi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba ukomo wa madaraka upoje. Mimi nahisi katiba yetu haina ukomo wa madaraka, ila imeacha wazi kwamba kila mtu ana haki ya kugombea, kwa sababu Freeman Mbowe hajawahi kwenda peke yake kupigiwa kura za ndio, anaenda na wagombea wenzie anashinda. Labda katika ukomo wa madaraka tuende kwenye mabadilisho.